Asante sana Kevin Mutai na taarifa hiyo kutoka mashinani ya Mombasa. Mashinani inayofuata, mtazamaji wangu, ni ya Narok, ambapo katika juhudi za kuimarisha maisha vijijini, wakulima katika kaunti hiyo wamegeukia kilimo cha kahawa wakikitaja kuwa chanzo kipya cha matumaini na hata mapato. Wanasema zao hilo sasa limekuwa mkate wao wa kila siku, huku serikali ikiahidi kuwapa mbegu bila malipo mwaka huu ili kuongeza uzalishaji. Tunaungana sasa na mwanahabari wetu Toby Meso aliye mashinani ya Narok.
Hivi leo nimepata kuungana na wakulima kutoka eneo hili waweze kutueleza zao la kahawa ambao wamekuwa wakilikuza na linawasaidia aje.
Sisi tumekuwa tukipanda hii kahawa na tumeona ni faida kwetu. Tumeona kabisa anasaidia sisi, sipokuwa tu tulipanda kidogo. Sasa na hii kahawa tumeona hata wananchi ama wakulima wakikaribia na serikali ama usaidizi yoyote, tunaweza saidika sana. Wamama kama sisi tunaweza wacha ile kazi ya kulimalima shamba ngumu kwa kupata kibarua, lakini hii atatusaidia sana. Ile challenges tunapitia ni kupata mbegu, hatuoni sana mahali mbegu inatoka ile vizuri.
Kahawa nilipanda miaka 2 iliyopita. Imenisaidia ingawa tulikuwa na changamoto nyingi, lakini ni mara ya kwanza, lakini imenisaidia sana. Na inanifaidi kwa pesa, inashinda hata miwa kwa sababu kila baada ya mwezi 2 napata pesa, ni mzuri sana. Ingawa kuna changamoto moja mbili, lakini faida ni kubwa zaidi.
We are dealing almost 2,000 farmers as at now, and in future, every year we are targeting to add 1,000 farmer each year to support them and to motivate them. Since this is the new crop in this region, yes, there is a challenge, but that's why we are putting our expert to on the ground to have a daily visits to the farmers to teach them. Farmers trainings are there, demo farms are there to motivate the farmers.
Kutoka Narok Mashariki, NTV Mashinani, mimi ni Toby Meso. Kwako studio.